Miongoni mwa mafanikio ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mradi wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa, yaani standard gauge kwa maana ya SGR, unaotekelezwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na awamu ya pili ni kutoka Tabora hadi Kigoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uendeshaji na kuendeleza miundombinu ya reli, Shirika la Reli Tanzania TRC linaendelea na usimamizi wa mradi huu wa SGR ambao ni mmoja ya miradi mikubwa nchini Tanzania wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10.016 sawa sawa na trilioni kwa maana ya pesa za Kitanzania trilioni 23.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awamu ya kwanza ya ujenzi wa SGR una jumla ya kilomita 1596 yenye kilomita 1219 kwa maana ya njia ile kubwa wanaita main line. Najua hapa huwa tunakuaga tuna tofauti sana namna tunavyojua kilomita sisi watu wa reli na mtu wa kawaida. Kwa tunajenga kilomita 1596, lakini ndani yake kilomita 1219 ni za njia kuu na kuna njia na kilomita 377 njia za kupishania. Ndio maana tutakapoenda kule njiani mtaona kuna njia tumejenga nyingi sana kwa ajili ya kupishania kwa treni. Ujenzi unatekelezwa kwa vipande vitano kwa maana ya hii awamu ya kwanza ambayo ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambao ujenzi wake Mheshimiwa Waziri Mkuu uko asilimia 98.93. Ujenzi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maana ya kipande hiki almost umeshaisha. Sehemu kubwa ambayo tunajenga sasa hivi ni kuingia bandarini, lakini kuna pale Vingunguti tunajenga overpass, kuna Mwalimu Nyerere tuna overpass pale na Kinyerezi, ile njia ya kwenda Banana kwenda Kinyerezi. Otherwise sehemu zote za ujenzi Mheshimiwa Waziri Mkuu zimeshaisha. Lakini kipande cha pili Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko asilimia 96.61, lakini kwa maana ya track ile njia yote tulishamaliza. Kuna vitu vichache ambavyo vinaendelea kwa overpass na underpass kwa ajili ya eza kwa mifugo kupitisha au maeneo ambayo kuna wananchi wameomba kuongezewa vivuko tunaweka, lakini kwa maana ya ujenzi ule mkubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeshamaliza kipande cha pili, na ndio maana tunaweza kutoka na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kipande cha tatu Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko asilimia 14.22, lakini kutoka Makutupora ya Singida, najua tuna Makutupora mbili, ile ya Dodoma lakini ya Singida hii ya kwenda mpaka Tabora. Kipande cha nne cha kutoka Tabora Isaka tuko asilimia 6 sasa hivi, na kipande cha tano kutoka Isaka Mwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko asilimia 56.21 na ujenzi wake unaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa awamu ya pili wa kilomita 1685 ambao ndani yake kuna kilomita 1590 ni njia kuu na kilomita 90 ni njia za kupishania unaendelea. Watu tunapozungumza sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya Tabora Kigoma, kambi zote karibu asilimia 100 zimeshaisha, na hivi karibuni tunategemea kupata mkandarasi ndani ya mwezi wa Mei wa kutoka Uvinza kwenda Msongati ambayo itakuwa inaunganisha nchi yetu sasa na Burundi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TRC inaendelea kufanya majaribio ya treni za kisasa katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kipande cha Dar es Salaam Dodoma, ikiwa ni maandalizi ya uendeshaji wa huduma za SGR ifikapo mwezi Julai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo mwishoni mwa Julai tuwe tumeshaanza uendeshaji katika kipande hiki. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kabla tujaanza katika hali ya kawaida lazima tufanye majaribio. Na kwa treni yetu ya abiria tunapokuwa tunafanya majaribio ni vizuri sana kuwa hatuchukuage asilimia 100 kwa maana inakuwa full, lakini lazima muwepo na watu ambao mnajaribu kuangalia namna ya treni yenu inavyokwenda, kwa sababu mwezi mkafanya kwa treni yenyewe tu. Kwa hiyo tunaendelea na majaribio Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kwa maana ya kwamba sisi kama wataalamu tunakuwa tumeshajihakikishia usalama kwanza na mambo mengine baadaye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majaribio ya kuendesha treni ya kisasa ya abiria yalianza kufanyika baada ya kupata vichwa mwaka Februari 2024, 2024 kwa kufanya majaribio ya vitendea kazi pamoja na miundombinu ya reli. Kazi ya majaribio inaendelea katika mifumo ya vichwa vya treni, mabehewa ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa vitendea kazi ambavyo vitatumika katika usafirishaji wa abiria na mizigo. Leo shirika hili linaanza majaribio ya treni ya mwendokasi inayotumia nishati ya umeme kuanzia Dar es Salaam hadi Dodoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri najua utakuwa umeshapoona sehemu kubwa. Tumekuwa tukichukua magrupu mbalimbali, especially kwa Dar es Salaam Morogoro. Kwa mara ya kwanza tunashukuru sana viongozi wa dini, tutapata baraka wao kuwa wa kwanza ya kwenda Dodoma. Kwa hiyo naamini ni jambo jema sana kwa sisi TRC kwa kufanya hii safari na viongozi wa dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa vitendea kazi, hadi kufikia mwezi wa 4 huu shirika la reli limepokea jumla ya mabehewa 65, seti moja ya treni ya kisasa inayotumia nishati ya umeme EMU kwa jina la maarufu wanasema iliyochongoka. Kwa hiyo kama tutapata muda wa kusimama pale Pugu kidogo, mtaiona treni imeunganishwa sasa hivi tayari kabisa, ambayo imechongoka. Bahati mbaya hatujaanza nayo, inabidi kwanza tujiridhishe. Tuna siku kama 48 za kujiridhisha usalama kabla hatujachukua viongozi au wananchi. Sisi kwanza tunakuwa wa kwanza kujaribia. Kama yatatupata basi atupate sisi kwanza kabla hatujasema wananchi waanze Kwa ile treni nafikiri mtaiona pale, tunaweza tukaomba driver pengine akasimama kwa muda kidogo, kwa sababu imeshaunganishwa full sasa hivi, unaweza mkaiona. Lakini majaribio na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi mtaiona tena kwenda mpaka Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna vichwa 9 mpaka sasa hivi imeshafika ambao vitatumika katika utoaji wa huduma, lakini jumla ya vichwa viko 17 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na hii inatufanya tuwe na capacity kubwa sana, kwa sababu unajua wananchi wengi wanataka kujua zitakuwa zinakuwepo treni ngapi kwa siku. Sisi tuna treni za kutosha kubeba watu wa Dar es Salaam wote kwenda Dodoma. Kwa hiyo ni mahitaji ya wananchi ndio tutakuwa tufanye tuongeze safari. Tuna uwezo wa kutoa baada ya saa moja tulikuwa tunatoa treni kwa vitendea kazi ambavyo serikali imetupa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Shirika linatarajia kuendelea kupokea vitendea kazi awamu ikiwepo ya seti 9 ambazo nimeshataja. Kwa hiyo tumepokea mwezi uliopita, mwezi wa Aprili utapita, mwezi wa Mei tena tutapokea seti nyingine. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, vivyo tuna mabehewa ya mizigo. Najua Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wengi wako excited zaidi na treni ya abiria, lakini pesa za treni hazitokani na abiria, zinatokana na mizigo. Kwa hiyo sisi huku ndani mabehewa ya mzigo ndio hasa tunayasubiria kwa hamu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirika la reli linapenda kuishukuru sana sana na kuipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendeleza ujenzi wa miundombinu nchini, hususan miundo ya reli hii ya kisasa. Aidha, reli hii ya SGR ni mhimili mkubwa na thabiti katika ukuaji wa uchumi wa taifa na kuchagiza mapinduzi ya sekta ya viwanda, kilimo, ujenzi, ufugaji, usafirishaji na madini kwa pamoja na utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua umekuwa ukitutembelea sana, na sehemu moja hapo ambayo ulitaka uione kwa hamu zaidi ni kuona tunaanza. Na tumekuwa na bahati sana na wewe kwamba kila stage umekuwa ukija kutupa moyo kwa hapa Dar es Salaam, lakini kwa Dodoma na kwa Morogoro. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa tukio la leo itakuwa tumekupa moyo sana kwamba kile ambacho ulikuwa unakiona basi leo angalau unaona treni kwa mara ya kwanza inatoka kutoka hapa kwenda Dodoma.